Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Tuna taarifa zetu ambapo maafisa wa usalama hasa katika kaunti ya Nairobi walijua kwamba mashambulizi ya kigaidi yangetekelezwa hapa jijini mwaka uliopita.
Haya ni kwa mujibu wa kamati za bunge zilizochunguza shambulizi lililotekelezwa katika jumba la Westgate.
Kamati hizi pia wamesema kikundi cha Recce kilikuwa kimewazuia magaidi waliohusika katika shambulizi hilo, lakini mambo yalienda mrama hasa wakati wa kupokezana majukumu baina ya maafisa wa polisi na wale wa kijeshi.
Sasa tunampisha mwanahabari Zubeda Kome kwa uchambuzi zaidi wa ripoti hiyo.
Ni kwenye ripoti hiyo yenye kurasa 74 ambapo kamati za pamoja za bunge, ile ya usalama wa taifa na kamati ya ulinzi zilizobuniwa punde baada ya shambulizi la kigaidi lililotekelezwa katika jumba la Westgate, ambapo imebainika kuwa taarifa ilikuwa imetolewa kwamba mashambulizi ya kigaidi yangetekelezwa katika maduka ya jumla na maeneo yanayovutia watalii kutoka mataifa ya magharibi, hasa humu jijini. Imeripotiwa kwamba maafisa wa usalama hasa katika kaunti ya Nairobi walipokea taarifa kuhusu njama ya kutekelezwa kwa mashambulizi hayo tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2013 na tarehe 2 mwezi Septemba mwaka 2013, siku chache kabla shambulizi la Westgate kutokea. Maafisa wa usalama wamelaumiwa kwa kutochukulia kwa umakinifu taarifa hizo na hivyo kukosa kuchukua hatua mwafaka za kuzuia shambulizi hilo. Imebainika pia kwamba maafisa wa kikosi cha Recce walikuwa wamewazuia magaidi waliokuwa wameliteka jumba la Westgate katika sehemu moja ya jumba hilo, lakini uratibu duni baina ya maafisa wa usalama wakati wa operesheni hiyo ndio ulikuwa kikwazo, na pia kwamba hapakuwa na uratibu mwafaka wa kupokezana mamlaka baina ya maafisa wa usalama na kikosi cha wanajeshi. Licha ya pingamizi kali zilizozuka baada ya ripoti kuhusu uporaji katika jumba hilo kupeperushwa katika vyombo vya habari, kamati hizi zimethibitisha kwamba kweli palikuwa na uporaji katika jumba hilo. Kufikia sasa wanajeshi watatu, afisa mmoja wa utawala, afisa mmoja kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi na afisa mmoja kutoka shirika la kuzima moto wamechukuliwa hatua kwa tuhuma za kuhusika katika uporaji. Mbali na hayo, kitengo cha uhamiaji, kitengo cha kusimamia masala ya wakimbizi na kitengo cha usajili wa watu vimelaumiwa kwa kuchangia katika mashambulizi kama haya, hasa kutokana na ufisadi uliokolea mipakani na kwenye vituo vya usajili wa watu, hususan hapa jijini Nairobi, Mombasa na kaskazini mashariki ya nchi. Mali pia iliharibiwa wakati wa makabiliano baina ya walinda usalama na magaidi. Katika mapendekezo yake, kamati hizi zimependekeza kuwa serikali itangaze vita dhidi ya magaidi popote walipo, kitengo maalum cha kukusanya na kusambaza taarifa za kijasusi kubuniwa, mabadiliko kufanywa katika kitengo cha uhamiaji na hatua mwafaka kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wenye asili ya Kisomali wanaotembelea kitengo hicho kutafuta stakabadhi hawadhulumiwi. Kwamba vitengo vya uhamiaji, usajili wa watu na kitengo kinachosimamia masala ya uhamiaji viwajibike kwa kuhatarisha usalama wa taifa, hasa kwa kuwasajili kiholela watu waliogeuka kuwa magaidi. Kufungwa kwa kambi za Dadaab, ile ya Dagahaley, Ifo, Ifo 2, Hagdera na Kambioos, na kambi ya wakimbizi ya Kakuma pia kufungwa. Uchunguzi kufanywa kuhusu ulegevu katika utendakazi katika idara za kiusalama. Taarifa zinazopeperushwa kuhusu matukio kama haya kuthibitiwa, ubalozi wa Somalia nchini Kenya kuhamishwa na kupelekwa Somalia, serikali kuwafidia waliopoteza mali zao, waliojeruhiwa na familia za waliopoteza wapendwa wao, miongoni mwa mapendekezo mengine. Zubeda Kome, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, bado tungalipo hapa hapa jijini Nairobi ambapo wanaume watano walionaswa na kamera za CCTV katika duka la Kingsway lililopo katika barabara ya Tom Mboya hapa jijini Nairobi wanasakwa na maafisa wa polisi. Wanaume hao waliokuwa na bastola waliingia katika duka hilo mwendo wa saa 9:30 mchana siku ya Alhamisi ya tarehe 9 mwezi huu. Wawili waliingia katika duka hili kwanza wakijifanya kama wateja na kutoa bastola, huku mmoja akiwaamrisha wateja kulala chini. Mmoja wa wahalifu hao mwenye shati jeupe alikusanya pesa zilizokuwa kwenye kisanduku cha pesa na kuziweka kwenye mfuko mweusi. Wakati huo wengine wawili walilinda lango. Mzee mmoja aliingia dukani humo bila kujua aliokuwa akiendelea, naye pia kunyang'anywa simu yake kabla ya kuamrishwa ajiunge na wateja wenzake waliokuwa wamelala chini.
Zaidi ya shilingi 300,000 pamoja na pete ya dhahabu aliyonyang'anywa mwanamke mmoja na simu mbili za wateja ziliibwa katika kisa hicho kilichochukua chini ya dakika 4. Wezi hao walitoka dukani kana kwamba hakuna lolote lililotendeka, huku masuala ya juhudi za kupambana na kudorora kwa usalama katikati mwa jiji yakiwazonga wamiliki wa duka hilo ambalo limekumbwa na kisa kama hicho mwezi Novemba mwaka jana.